Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Tanzania imeonyesha utayari wa kukabiliana na awamu ya 4 ya mapinduzi ya viwanda, huku wasomi wakibainisha fursa nyingi zilizopo.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Katika awamu hiyo, uzalishaji wa bidhaa na utoaji huduma utafanywa zaidi na mifumo ya teknolojia kama roboti na mingineyo, na hivyo kuweka hatarini matumizi ya nguvu za mikono. Hayo yalibainishwa jana katika warsha iliyoandaliwa pamoja na taasisi ya Sahara Spark, ubalozi wa Uswizi na kampuni ya SICPA iliyokutanisha wadau kujadili mapinduzi hayo. Aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu alisema katika warsha hiyo kwa mapinduzi ya kidijitali ni muhimu kwa kuwatanufaisha njia mpya za uzalishaji wa bidhaa na utoaji huduma. Profesa Ndulu, ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa mshauri wa Rais wa Afrika Kusini katika masuala ya uchumi, alisema kuwa teknolojia hivi sasa inatoa njia kuongeza mavuno katika kilimo na utafutaji wa masoko. Amesema mapinduzi hayo yatachangia ongezeko uzalishaji na mtandao kama G5 utakaorahisisha utoaji wa huduma na fursa za uuzaji wa bidhaa nje ya nchi.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.